Amen.
It is a privilege for you to be serving together with the woman of God. Sema amina.
Amina.
And if you are a member of this house, may God also bless you. Now, turn to your neighbor and tell him, please don't die quickly.
Don't die quickly.
Just wait and see what God is going to do.
Just wait and see what God is going to
Mwambie usiwe na haraka ya kufa tafadhali.
Usiwe na haraka ya kufa.
Ukiona huyu mtu haongei, hebu hama, ondoka hapo, tafuta mtu mwingine. Mwambie tafadhali usiwe na haraka ya kufa, tafadhali nakuomba.
Usiwe na haraka ya kufa.
Na ukisikia unalazimishwa, ambia hiyo kifo, tafadhali sina haraka ya kwenda.
Amen.
Hata hivyo mbinguni hauhitajiki saa hii. Mwambie jirani, hata hivyo mbinguni hauhitajiki saa hii.
Hata hivyo mbinguni huhitajiki saa hii.
Hakuna kazi unaenda kufanya kule, mwambie hivyo.
Hakuna kazi unaenda kufanya kule.
Unahitajika hapa hapa duniani.
Unahitajika hapa hapa duniani.
Unaweza chukua na kiti chako kaketi. It is equal to my prosperity. That's what it means.
Amen.
When you say die, you are saying live more years. When you say fail, you are telling me be promoted. Because the power that is in me and the power from a curser, when it meets, it is equal to life. You cannot curse whom God has blessed.
Amen. Amen. Yes. Preach.
How many of you are going to serve God? So, one of the benefits when you serve God, He will bless you. Anapuliza juu yako. Huyu nimembariki. That's it.
That's it.
Watafanya vyote, watapanga njama, lakini neno lake liko pale. Huwezi kulaani, ni kitu ambacho nimeshabariki.
Amen.
They will plan, they will do all, don't mind. They will even plan when you are seeing them. But they have one destiny. They cannot put down what God has lifted.
Amen.
Never be worried of them. You will see them even planning. Even you will find them praying in their tongues. They change their prayer so that you hear what they are saying about you. Don't mind. The word of God is that they cannot put you down.
That's beautiful.
So he said, and you shall serve the Lord your God.
Yes.
He will bless you.
Yes.
I got to the blessing now.
Amen.
Now when you serve God, He blesses you.
Amen.
Anakubariki. Let me tell you something. Unaona we are sitting here. There are more than 1,000 witches in Mtongwe. Peke yake tu. Leave alone Mombasa yote. In Mtongwe, some of them have sacrificed chicken, others sheep, others eggs, until others have nothing to sacrifice to curse this church to fail.
Oh, yes.
Lakini the more they sacrifice, the more people increase. The more they try to curse, the more people increase. Why? There is a word upon the woman of God: curse not whom I have blessed.
Preach it. You are talking now.
In our local language, a curse is defined as an insurance cover. I'm trying to find you because I'm not getting you very well. I'm trying to look for you. A curse is defined as an insurance cover. Anybody employed in a sensible company covers his life.
Yes.
So when you serve God, He ensures your life by giving you an insurance cover called a blessing.
Amen.
Now turn to your neighbor who is serving God and tell him, my life has been insured by God.
Hey, you can see now.
Eh? Because the insurance says you can't curse, that means there is no sorrow. The insurance says touch not, that means you cannot tamper with me. The insurance said place not your finger against my anointed one, that means you cannot. The insurance says no weapon formed and fashioned against me that shall prosper, and every tongue that will raise against me, I will judge and condemn. It is the heritage of the servants of God.
Oh, yes.
Not the followers of God, the servants of Not the miracle seekers, the servants of God.
God. Not the followers. That's good.
Are you getting me? So when you serve God, benefit number one, He makes sure that your life is safe.
Yes.
Tell your neighbor, my life is safe.
My life is safe.
I'm not scared of anything. Confess that to yourself. I'm not scared of anything.
I'm not scared of anything.
Mbona uongee, unaanza kuniangusha? I'm not scared of anything.
I'm not scared of My life is
My life is safe.
I am not worried because my life has an insurance cover. God bless you.
God blessing.
Many years, those years we are talking with the woman of God, I used to stay in a place called Bakarani. How many of you know Bakarani? Bakarani. Yes, Bakarani is one of the dangerous places in Mombasa. Tafadhali, if your faith is still shaky, rent a house in Kisauni, live Bakarani. I don't know nowadays, but that time it was so bad. So we were given a house by a man of God there. Tenants had left that house because every tenant who could rent that house, when he goes to work, like now how people go to work in the morning, comes back, finds red sand on the bed. And that sand is put in the form of a grave. So all tenants, the house had around 12 doors, 12 rooms. So all of them. So this man said, if you can manage the house, it's there. So we went to stay in that house with my wife. One morning we were in prayers. In the morning, praying. Zakote prodara, sikete prodara. Zelate kopra. You said you give us nations as our inheritance. So we have inherited Kenya, number one. Lord, we thank you for the doors you are opening. As we are closing our eyes, we have closed our room. The rooms are closed. That's around 6 a.m. A kunguru came, landed on a curtain box. We are praying in the morning. My wife told me, look, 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 look. I told her, no, no, no. It knows the way how it came. It will go the way it came. You keep on praying. Don't even rebuke it. That is not our type. We kept on praying. We kept on praying. The kunguru vanished. We don't know where it passed. It disappeared. Our life was insured.
Amen.
We are not on the level of fighting with birds.
Uh-uh. Uh-uh. You are not a bird.
Tell your neighbor, I'm not on that level.
I'm not on that level.
Bwana Yesu asifiwe. So when you serve God, don't mind of what you are seeing. Be rest assured, your life has been insured by God.
Amen.
Why? Because anybody that serves God is a first priority in the mind of God.
Amen.
Yoyote anayetumikia Mungu ni a first priority ya Mungu. And when God is thinking to do anything around here, he first considers the people that serve him. How many of you are employed in the government? Mnafanya kazi na serikali. When you go kupata huduma, I know you have cards, si ndio? And you show your card. Do you stand in the line? Huwezi kuqueue. Why? Wewe uhudumiwe kwanza, uende uhudumie wananchi, achana na hao wengine. Hata wakilala hapo hawana impact kubwa na nchi, but wewe ni mtumishi wa umma mpaka utumikiwe kwanza.
Yes.
Na wanauliza mbona huyu amepita? Hawa wako serikalini. Mbona huyu amepita? They are in the system. Hallelujah. So when you serve God, he puts you in the system.
Yes. Serves me first.
Amen. Amen. Running, my time is not on my side. Benefit number 2. I've left that one hanging. Benefit number 2. When you serve God, he converts you into a different being. Anakubadilisha kwa kitu kingine. 1, Hebrews chapter 1 verse 7. He makes his angels wind and his servants flames of fire. He makes his angels wind and his servants flames of fire.
Oh, yes.
Because God is a consuming fire. Ordinary human beings cannot serve him and understand. So what he does, he converts them first from humanity to firewood. Not firewood, firewood. Anakutoa kwa ubinadamu, anakuingiza kwa umoto.
Yes. Yes. I love the fire.
Anasema kwa hao malaika nimewafanya upepo, lakini hawa watumishi wangu wao ni miali ya moto.
Yes.
So it doesn't matter which position you have. Whether you are the usher, you play the keyboard, you wash the church, you serve the woman of God, you were a bishop, you were a reverend, you were an apostle, you were a prophet, you were a pastor, you are in the category of the flames of fire.
Amen.
So Of fire. Tell me which other demon can hang around that fire now. You are the flames of fire. So when you are holding a microphone, you are singing. God does not see a human being. God sees the flames of fire singing. Shadrach, Meshach, and Abednego were dropped in the fire of men. They were the fire themselves. In the midst of the fire of men, the real fire was in the fire. Fire baseta. I declare to you in this season, you are the flames of fire. I said you are the flames of fire. There is no fire of man that will ever put you down, because you are the flames of fire. Shadrach, Meshach, and Abednego, they laughed at the king.
Yes. Uh-huh.
They told him, Your Majesty, live long to see what is going to happen. We cannot repeat ourselves.
Yes.
We cannot repeat as how we have said before.
Yes.
If our God will not save us well, we can die. But if he saves us still, he's a God. He said, mnasema nini vijana? Mnajua hii moto inaenda kuongezwa mara saba. He said, we cannot repeat what we have said. Manake, we are not on the level of the fire of men.
Amen.
The king ordered the fire to be ignited 7 times, and he chose the best army forces to carry them and drop them in fire.
Mm-hmm. Uh-huh.
The Bible says, fire burnt them before they reached where fire was.
Shahanda.
Ordinary people are dead before the problem comes.
Mm-hmm. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Ordinary people, they are dead before the disease comes to them.
Uh-huh. Oh yes, they are.
Hujawahi kusikia mtu anakuambia nimekufa na ako hai?
Nimeisha.
Hujawahi kusikia mtu amesema hai tumeshakufa hapa usipokuja? He's ordinary. Shadrach, Meshach, Abednego died. They were carried in the flames of fire.
Uh-huh.
When they landed in the flames of fire, because they are the first priority to God, God sent an angel in fire to protect the servants of the system.
Mm-hmm. Oh yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
By the way, are you getting what I'm saying?
Uh-huh.
Ni kama wewe leo unatuma Garissa, utapewa polisi Land Rover mbili, moja mbele nyingine nyuma, maana mtumishi wa umma anaenda sehemu ya hatari.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Preach it.
When they were in the flames of fire, a man arrived in fire.
Amen.
They began to have a tour in the flames of fire. They are walking around. Ule jamaa anawaonyesha, anambia hii huu ni mti, huu ni mwarobaini, huu moto hii. Hii ni ya mwarobaini. Hii ni ya mwarobaini. Anauliza na hii, anambia hii ni mahogany. Hii ndiyo inakuwaga na moshi moshi mbaya. They walked around and fire was not burning them.
Amen.
Mfalme akakaa juu angalie inakuwaje. Akaona kuna wanaume wanne, lakini kwa ile risiti ameletewa ya watu waliouawa, they are 3.
Yes. Uh-huh.
On the execution report, there were 3 people. But he's seeing 4 men, they are not even dead, but they are walking.
Uh-huh. Not even bones.
In the midst of fire, where nobody cannot stand.
Yes.
Mahali jeshi lake ambaye limefunzwa mafunzo, that was the fire department.
Uh-huh.
Wale maskari walibeba wale jamaa walikuwa wanatoka kwenye kitengo cha moto, fire brigade. Maana wamesomea moto, wanaelewa habari za moto, wanaweza kusoma ukubwa wa moto.
Ndio. Kabisa.
That is the department that carried them. Wao wamezikwa, wamekufa.
Oh yes. Wamekufa.
Utu tujamaa tunatembeaga na Biblia zilizoharibika mbili, moja ya Kikamba, nyingine ya Kizungu. Tunatembeaga kanisani kwa maombi maombi, hata hatuna CV kubwa. Kwanza ni wakimbizi kwenye hiyo nchi, waliletwa kama mateka, yaani mpaka hata historia hawana.
Hawana. Yes. Yes.
Wako ndani ya moto wanatembea.
Hallelujah.
Mfalme akauliza mke wake, sweetheart, hebu nilikula mchana leo? Akamwambia umekula, mbona sielewi? Naambia kuna nini? Akamwambia tumeua watu hapa kwenye moto, lakini naona ni kama wako hai, ni mapepo au naona ukweli? Akamwambia let me see. Mama akakuja akaangalia akaona, ai, si huyu ni Meshach huyu.
Shadrach na Abednego, na huyo wanne ni nani? Ambia kwani hata na mimi sijui, lakini navyoona anafanana mtoto wa miungu. Maana wao walikuwa wamezoea miungu, so they did not know about the living God.
Yes.
Nasema anafanana tule tumapepo tunapotuonaga sehemu zile zingine. Kaambia hebu ita ule mwanahabari akuja na kamera yake, azoom tuone kama hiki ni cha ukweli. Wakazoom wakaona kweli, lakini yule wanne hawamuelewi. That is who we are. Hiyo ni asili yetu wanayotumikia Mungu sisi. Mwambie jirani, hiyo ndio asili yangu. Mwambie sasa, jaribu kuniheshimu tafadhali. Najua ni ngumu kwako, lakini jilazimishe tu niheshimu.
Hiyo ni asili yangu. Pende wasipende, hiyo ni asili yangu.
Mfalme akaita kikosi, amri jeshi mkuu wa kitengo cha moto, akamwambia unaweza kuzima huo moto tuone nini ndani? Ambia haiwezekani, hata wale wameshakufa, tunatoka mazishi. Mfalme hutakii mema. Akamwambia basi hebu waite watoke. Wakatafuta mbinu ya kuweka mitambo ya kuweza, you know, the Bible does not record everything, but get an image of this. Ule moto ulikula waliokaribia, ina maana wale wanasimama mbali waweze kuwatoa ndani ya moto. Akaweka vyombo vikubwa, wakasema kama wewe ni Meshaka na Shadraka na Abednego, tafadhali tokeni na huyo mzee wenu wanne, njooni huku, mfalme anataka kuongea na nyinyi. Now they walked out three. The fourth man disappeared.
Hatambuliwi na watu.
Sasa mfalme CV yake imeshaharibika. He's a liar.
Alisema wanne.
He's a liar. Amesema four, they have come out three. Na walipokuja mfalme akasema wapelekwe lab, mahabara, waende wapimwe kwanza. Wakaenda kupimwa, wakakaguliwa mpaka nywele, wakakuta nywele hakujachomeka hata moja, hata harufu ya moto yenyewe haipo.
Hata harufu.
Hey! Mwambie jirani, those are the benefits of serving God.
The benefits of serving God.
The world cannot tell who you are. Hey! Mfalme akasema hii ni nini? Wakauliza zile kamba basi ziko wapi? Wakaambia kamba hazipo. Kamba zilichomeka na moto, lakini waliofungwa hawakuungua. Are you getting what I'm saying? Nguo zao hazikuungua, lakini kamba ziliungua.
Kamba zikuwa zao.
Whatever is not serving God with you, let it be destroyed now. Whatever is not serving God with you, I declare it to be destroyed. Ina maana zile kamba hazikuwa kwenye system. Kamba hazikuwa zimesajiliwa kwenye system ya utumishi. Register your money in the system. Register your phone in the system. Register your house in the system. Register everything you have with you in the system. Mfalme akauliza, inawezekanaje kamba zinaungua, nywele hazijaungua? Nguo, look at this, katani na pamba, which one has more life than the other? Katani ina uhai kuliko pamba. Maana walikuwa wamevaa nguo za pamba, wamefungwa na kamba, maana kamba ni za katani, sawa? Lakini kamba zimeweza kuungua, lakini cotton haijaungua.
Cotton. Oh my God.
Tuachane na cotton basi, hata nywele jamani hazijaungua. Mungu anasema, Yesu akawa anahubiria wanafunzi wake, anawaandaa kwa ajili ya kazi, akawaambia msijisumbue kwa jambo lolote. Angalieni hawa ndege wa angani, hawapandi, hawalimi wala hawavuni, lakini wanakula na kusaza. Akasema hakuna ndege anayetua hapa duniani pasipokuwa na taarifa kwamba kuna ndege ametua. Akasema hata nywele za kichwa chako zimehesabika.
Amen.
Hey! Let your hair serve God. Let everything you have on you serve God. Shetani hataweza kuchezea what you have. So Meshach, Shadrach, Abednego, they had registered everything they had Was insured.
Yes.
Can the insurance pay what you have not registered?
No.
Eh?
No.
Nauliza, can?
Uh-uh.
Si wanahuruma, unaweza kuwaongelesha wakakusikia.
Hapana.
Can they?
No.
So Shadrach, Meshach na Abednego, hata nywele zao, hata nguo zilikuwa ni nguo za kutumikia Mungu.
Amen.
If your beauty cannot serve God, you are fading away soon.
Amen. Yes. Very soon.
You are not getting ready to go online. If your beauty does not serve God, you are expiring soon.
Very soon.
So when you serve God, He converts you into the flames of fire.
Yes. Yes. Amen.
So when you walk, the devil sees fire has come.
Amen.
When you need to pray, the devil says, ay, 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 ule moto umerudi. Oh, ukianza kuimba anasema, ay, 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 haimbi nyimbo, mbona anaachilia moto? Mbona ni moto anaachilia? Mbona ni moto anaachilia? Why? Because you have been converted into the flames of fire.
Amen.
I know men and women can stand the fire.
Yes. Preach it.
If you are here, you have been suffering with problems for many years. They have prayed for you. You are not seeing any change. Register yourself now and begin to serve God. You will see changes in your life.
Amen. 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 Very.
He converts you in two ways.
Mm-hmm.
The second one, he turns you into a lion. Daniel chapter 6, verse 21 and verse 22. Because after all, our general manager is a lion of the tribe of Judah. Still, he cannot understand the languages of human beings. Jesus is a lion.
Mm.
That is our general manager.
Oh, yes, he is.
Amen.
Yes.
He's a lion of the tribe of Judah.
Judah.
So all men and women who serve him, he has converted them into lions.
Mm. Yes. Hallelujah. That's beautiful.
Daniel chapter 6, verse 21 and 22. And Daniel was arrested. He was cast in the den of lions. Lions kept by a man.
Mm.
Daniel was a lion from God. When Daniel arrived, the lions saw another lion has arrived.
Yes.
But this lion had two legs. He was not walking on four legs. And the king could not sleep the whole night. Akaamka asubuhi akaenda kwenye shimo la tundu la simba akilia akisema, Daniel, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako naye mtumikia siku zote ameweza kuokoa na hawa simba? Daniel akamwambia, mfalme uishi milele.
Kitaka.
Maana yake endelea kuishi uone maajabu.
Amen.
Uishi milele. Mungu wangu aliona sina hatia, akatanguliza malaika wake akawafumba midomo hao simba, wala hawajaweza kunizuru.
Amen.
Mfalme akasema jiwe liondolewe. Nataka kuconfirm hii ni pepo linaongea ama ni Daniel? Maana wa simba ninawajua.
Uh-huh.
Kuondoa jiwe, Daniel ameketi hapa, simba mmoja amelala pale, mwingine amelala pale, mwingine ako mbele yake, actually mwingine ako nyuma ameweka kichwa chake hapa kwa bega la Daniel. How can a lion that survives on meat sleep with a human being in the same place until morning and he is not touched?
Uh-huh.
That man must be a lion.
Amen. Yes.
If you see lions passing by, don't expect a goat in the middle of them.
Uh-huh. Uh-huh.
Don't expect a cow in the middle of them.
Uh-huh.
A lion is followed by a lion. It leads lions. It goes with lions. They live as lions. No other animal can live among the lions.
Yes.
So Daniel was a lion in lions.
Yes, that's
And the king said, atolewe. The king wanted to test and confirm. Akasema wale waliopanga hii njama waletwe kwanza, waangushwe humu, alafu tu confirm hawa simba wako hai ama wamekufa. Unajua wahubiri ni matapeli sana, wanaweza kuwa walimuhonga yule askari wakamwambia ukiniweka humu na kulala na kufa na familia yako. Kwa hiyo wakahakikisha wakamleta kwenye simba waliokufa. This lion should be dead. Mfalme akasema hebu leta wale jamii zake zote to confirm, are these lions alive or they are dead?
Kama ni mazezeta, ama ni zile dole, ile midoli ya simba. Wakakusanywa wakaletwa. The Holy Scripture says simba waliwavunja vunja kabla hawajafika chini. Sasa ina maana hao simba walipata mabawa wakaruka juu. Mbona walikuwa na hasira kubwa? I understand these lions were very hungry and they were angry. They were missing Daniel because they had a night with them. And Daniel was also telling them what happens in another world where the other lions live. Zile simba ambazo ziko kama yeye. Kwa hivyo akiwa anawahadisia, mbona nyinyi hamko kama sisi, mnavaa hadi nguo, sisi tuna manyoya.
I love it.
Daniel anambia, sisi ni simba wa njia nyingine, tunatembea na miguu, sisi tunapanda farasi. Farasi! Mimi nikipanda farasi na mlaambia, kule sisi hatuwezi kula wale wanyama wengine, ni wachafu. Sisi ni simba wengine. So the lions wanted a more time with this lion. Mfalme akakuja akaondoa huyu simba wao, wakawa na hasira kubwa.
Kabisa.
Wakaleta wanadamu ndani ya simba, walitafunwa mifupa yao kabla haijashuka chini.
Oh my God.
When you serve God, He converts you to a lion. Yaani hakuna kitu vitu ambavyo vinawaua wengine. You wonder amekufa nini huyu? Corona. Amekufa nini? Corona. Ai, mbona ameenda hivyo? We had a pastor who was raising us in ministry. Washirika usiku wameenda kufanya maombi, tunafanya maombi kwa vikundi. Grupu moja kakamatwa na polisi, wakawekwa ndani. Tukaleta pole ripoti kwa akamwambia baba wameshikwa, akasema ai, kwani wamekubali washikwe? Hivi kweli kuna mtu anapendaga ashikwe? Akasema wamekubali washikwe. Yaani kwamba kwake kushikwa na polisi uwekwe ndani ulale, yaani ni mapenzi yako, umependa mwenyewe. Nilikuwa na mama mmoja, mama wa kanisa, akamwambia mchungaji, unajua yule pale ile kikundi ina mama ananyonyesha ako humo ndani. Akamwambia si yeye amekubali apelekwe polisi. Endeleeni na maombi jamani. Kaendelea maombi, ni kama shtuki chochote kimefanyika. Tulipomaliza tukifikiria majira ya saa 10 tunaenda polisi kuwatoa. Akaweka kagodoro kake pale, akalala. Ai, mbona ana huruma? Anasema wao wamekubali wenyewe washikwe. Ina maana according to him na ile level ameweka wale vijana, yani kushikwa shikwa ovyo. Anaona wamependa wenyewe. So when you serve God, kuna shida zinaweza kumpata mtu. Anakuja analia, anakuambia hii, mimi sijui kama nitalala, kuna nini, vitu vinatembea juu ya nyumba. Alafu mchungaji anakuuliza swali ambalo ni kama ni la dharau. Hivyo vitu vimekanyaga shuka. Unaona ni kama anadharau tu, lakini hivyo vitu vimekanyaga kitanda. Hapana, nenda ulale. Na unaona ni kama hajakupa msaada wote, ni kama umepoteza muda wako. But according to him and the level ambaye anakuonea wewe, yani hufai kuogopa vitu vinatembea juu ya nyumba. Yani kitu ambacho angefikiria mtafute cha kufanya kama vimekanyaga shuka, maana vimechafua shuka mpaka ioshwe. Na si ataiombea, anavuta drawer, anakupa 50, nunua pale sabuni ya maji na ile pengine inatoaga madoa kali. Jiki, nenda uoshe shuka, mzee asije akakuta shuka chafu. Barikiwe mwanangu. Unaona ni kama haujapewa msaada, lakini on the level of his operation anaona ni kitu cha kawaida tu, hamna kitu hapo. So Daniel and the lions hakuona kitu cha kutisha. The Bible does not record kwamba and Daniel, when he heard the news, he entered in fasting. No. The Bible does not say and Daniel read Psalms 35. No. And the Bible does not say Daniel cursed the king. No. He never said anything. He was rest assured he is in the system. He cannot go like that. Shaona mwizi ameiba simu ya mtu. Kuna simu zingine haziibiki kama kasimu ka iPhone. Akiiba hiyo simu mtu ameiba iPhone, mwenye hiyo simu hata hasumbuki.
iPhone utakamatwa tu, utaifungulia wapi? Kama mtu amepoteza laini yake ya simu na ina pesa, hawezi kosa usingizi. Anapiga tu ile namba ya Safaricom ni ngapi ile ya customer care?
100.
100. Nimepoteza laini yangu ni namba fulani. Wanakuambia tumeifunga, utakuja urudishe upya, alafu analala. Iko kwenye system, haiwezi mnyima usingizi. So ndivyo ilivyo, ukigusa mtumishi wa Mungu, yeye si yeye, ameshakuwa converted. So ni wewe unajitafutia matatizo. Mgeukie mwambie jirani yako, tafadhali usijitafutie matatizo. Nimeshakwambia jifunze kuniheshimu, usije ukapata shida.
Ah, hiyo kali. Hiyo.
Wale walishindwa kuheshimu Daniel, wakapata shida, wakakuja kuliwa na simba. Wale maaskari walishindwa kuheshimu wale vijana, wakaungua na moto wakafa. You remember story of Ahab and Elijah on the mountain?
Oh yes.
Ahab anatumana Elia aletwe, kama ni kama anatumanisha mtoto wa chekechea. Mwambie Elia akuje hapa. Amefunga mvua miaka 3.5. Mwambie mimi mfalme namuita. Maaskari wakasema ndio mkubwa, tunaenda. Wakafika wanauliza Elia ako wapi? Kwenye mlima. Wanapenda milima milima. Nani atapanda huko? Akasema sasa Elia, mfalme anakuita, shuka upesi. Elia akasimama akasema, if I be a man of God, let fire quench you now.
Yes.
Moto ukashuka kama shuka vile nashukaga hivi ikafunika. Hao wote wakaisha, kukabaki mmoja. Kuna bakiki mmoja siku zote. Kukabaki mmoja akasema, mfalme, sijui hii ni nini, lakini kuna kitu kimeshuka. Moto umeramba wale wote, nimebaki mwenyewe. Mbia, nyinyi ni wajinga, hamukwenda mafunzo. Akabadilisha akatuma wengine, hebu nendeni. Na wale wanataka wapandishwe cheo wamlete nabii, nao wakakimbia kwa haraka. Elia akaangalia, sema, if I be a man of God, let fire kuleta sense. Akatuma mwingine, kitengo cha tatu.
Kitengo chengine sasa.
Yule akaambia wale, hebu simameni hapo kwanza.
Akatuma mabrigade.
Akamwambia Elia, wewe ni mtumishi wa Mungu, tunatambua. Mimi ni mtu, nina familia, nina mke, ninao watoto. Hii kazi nimeajiriwa na nimetumwa. Tafadhali naomba tu ushuke, mfalme ndiye anakuhitaji, hata sio mimi. Lakini hata usipokuja ni sawa, mimi nitamwambia, lakini tafadhali, anajaribu kumwambia tafadhali, nimeona vile wale wameenda na mimi siotaki niende na hiyo njia. Yeye akakuja kwa heshima. Elia ndiye akashuka. Mwambie jirani, learn to honor men and women
Men and women.
who serve God. It doesn't matter their status, so long as they are serving God.
Doesn't matter. So long as they are
Honor them in their levels of service.
Honor them in their level of their service.
I want to finish. Mbona sasa nakimbia? I want to finish now. Let me quote. Let me quote a scripture. Now, hiyo na ngapi? Ya pili. Au ya number 2?
Yeah, number 2.
Number 3. The book of 1 Samuel chapter 9 verse 6, 7 and 8. There is a story of Saul and his servant when they were looking for donkeys. They searched and searched and searched. They could not find the donkeys. They said, there is a honorable will tell us our way. As they were planning to go, the servant said, but how can we go before a honorable man empty